Mara baada ya mkoa wa Lindi kukumbwa na mafuriko yaliyoleta maafa mwanzoni mwa mwezi wa kwanza mwaka huu, nusra hali hiyo ijirejee tena usiku wa kuamkia leo. Mvua kubwa iliyoanza saa 2 hadi saa 6 usiku wa kuamkia leo imeleta kadhia kubwa kwa miundombinu ya wilaya ya Lindi, huku maeneo yaliyoathirika zaidi ikiwa ni mtaa wa Mnubi, Mchinga Road na Rahaleo katika manispaa ya Lindi. Kutokana na mafuriko hayo, wakazi wengi walijikuta wakilala nje ya nyumba zao, huku vyakula na thamani za ndani zikiharibiwa. Mwandishi aliyeko Lindi Abdulaziz Ahmeid alikuwa shuhuda wa hali hiyo iliyopelekea Jeshi la zimamoto pamoja na wakazi wa maeneo hayo kusaidiana kuokoa mali na wananchi waliokumbwa na mafuriko hayo. Sasa Abdulaziz Ahmeid amezungumza na baadhi ya wananchi wa mtaa wa Mnubi na Mchinga Road, akiwemo Bwana Ibrahim Mohamedi aliyeokolewa akiwa kwenye paa la nyumba yake ambako alikaa kwa masaa kadhaa.
Nazunguka upande pia sana, nilikuwa niko nje. Nikasema ngoja niingie ndani kazima umeme. Kuingia ndani kuzima umeme, maji kakuta ushafika hapa. Wakajitahidi kutoka hivyo, nikapanda juu, kulikuwa kuna madirisha kwa nyuma kule, kapanda juu ya bati.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa wa Mnubi aliiomba serikali kusaidia kurekebisha karavati ambalo amelitaja kuwa ndilo sababu la mafuriko hayo.
Kwa tunaiomba serikali uwezo kama ndege inanunua, kama si matreni na mabarabara yanajengwa, hili daraja dogo kabisa, waje watuvunjie tuwekee boksi kwa ajili ya wananchi, lakini maji yaende baharini, lakini maji ya kinasa takataka zinakaa, maji yanavimba yanarudi kwa wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo mheshimiwa bwana. Huyu tunahangaika hata kuanza hatujui tuokoe wapi.
Nao wananchi wa eneo hilo pia walikuwa na haya ya kuzungumza.
Yaani mvua ya leo imetuathiri vibaya mno. Yaani vibaya. Sisi tumefanya kukimbia, sisi tuna watoto lakini vitu vyote. Yaani nyumba imejaa maji kibao, tukiingia maji sindani mpaka humu. Yaani hakuna tulichokoa kwa kweli. Magodoro, kama kuna unga, kuna viti, kuna nini, kila kitu kimekufa tikiti.
Tunachomba sisi karavati na madaraja haya madogo, mifereji kwanza midogo na karavati hili hapa wamelikosea dogo. Yaani wameliweka njia tatu, lakini njia tatu zenyewe hizo zinasumbua, wameziweka njia korido korido korido, wakapanga panga. Sasa waje kuweka boksi tu la pamoja.
Karavati linalojengwa silo. Haya maji ambayo yanaanzia sokoni yanapita mpaka hapo kwenye karavati kubwa ambayo linaenda baharini. Sasa hivi ni matatizo makubwa kutokana na karavati. Makaravati yamewekwa, yamevunjwa ya maana, yamewekwa maboksi madogo tu kabisa. Kwa hiyo sababu ya karavati hakuna daraja.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia kama hujasubscribe, fanya hivyo kwenye YouTube channel yetu. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.